Pia ni Wamijikenda. Leo mimi nimesoma na huyu Kithi, tuling'ang'ana tukiwa university pamoja. Engineer MCA tuling'ang'ana tukiwa university pamoja, tukiwa vijana wachache wa Kimijikenda. Mimi ni Mdigo, yeye ni Mgiriama na wengine wengi. Sisi si wajinga, sisi si wavivu, na sisi tunataka challenge ya 2027. Iko shida gani? Hatuwezi kuwa sisi ni top ups na escort ya watu. Tunataka kusukuma watu wetu mbele. Kama ni Kingi, kama ni Mvurya, kama ni Timami, sisi pia wakati huo tuko na viongozi watakaokuja kuleta mageuzi ndani ya taifa la Kenya. Wakati huo, kwani hizo streets ambazo James Orengo alikuwa, mimi nilikuwa hapo nikiwa kijana na Raila Odinga. Lakini Raila akaniambia lazima uwe na akili ya kutoka streets uingie kwa serikali. Raila mimi nikatangulia kwa serikali, Raila akanipata mimi nimekaa kwa serikali ya UDA. Na sisi watu ya Pwani tutaendelea kukaa ndani ya serikali ya UDA. Mimi namjua William Ruto vizuri. Tukiwa ndani ya UDA tutakuwa katika National Party. SG ni wa hapa, Deputy Party Leader na wengine wengi watakuwa ni wa hapa. Kwa hivyo nani atakaye mrithi William Ruto na kwa hali gani? Tukimchagua Kithure Kindiki tutampa na sisi deputy kutoka kwetu. Strategy, tuwe na hikma, tuwe na ukakamavu. Hii si siasa peke yake. Mama zetu wamechoka kuja katika mkutano, wazee wamechoka kuja katika mikutano, na waona pale wengine wananiangalia kwa hamu. Vijana wamechoka. Sisi tumekuja katika mageuzi, na sisi tunahakikisha tutageuza kila kitu, tutapendua kila kitu, Kenya iwe mpya. Chuki yao na William Ruto ni kwamba, mwelewe hii, wale mabeberu weusi walichukua baada ya mabeberu weupe, walifikiria watatoka mtoto wa Kenyatta ende wa Moi, atoke wa Moi ende wa Kenyatta, wende wa Kenyatta aturudi wa Moi. William Ruto akawa ni mtu wa kwanza kutoka nje ya mpangilio huo, the first outsider to lead this country. Na wakamuona kama wanyinyi wengi, alivaa viatu kwa mara ya kwanza akiwa miaka 12. Anaelewa umaskini, anaelewa dhiki zetu, sio ile ya Uhuru Kenyatta akililia ice cream analetewa bakery, akililia kipande cha keki analetewa duka zima. Sisi ni wale tulilelewa na watu na wazazi. Sisi ni wale tulilelewa na wazazi, tukitisha viatu tunatishwa kwa majibu atakuja kutuchukua usiku ili usahau. We come from poverty, we understand poverty. Na sisi tutaenda ngazi ya kupandisha kila mtu, na hiyo ngazi iko ndani ya UDA, kwa vile kila mtu ako na hadithi ya kuhadithia wenzake. Kwa hiyo nyinyi watu hapa Ganze na Kilifi mumebeba jukumu kubwa la kumwakilisha vizuri mzee Ronald Ngala. Tutaandika vitabu vyake, tutakuja kujenga historia yake, ile ari yake. Hakuna, ni urongo mtupu kwamba Kenyatta alipigania uhuru, aliwekwa tu Kapenguria. Alipotoka akapatiwa fursa, akatuibia mashamba. Kuna mashamba ya watoto wao hapa, kuna mashamba ya familia zao hapa, hata Waislamu wakaibia mali ya wakfu. Leo yule Fidhuli Kenyatta ati anapaana mikono na Riggy G, ati wanataka kuleta Kenya mpya. Kenya mpya gani ambayo wewe na Riggy G mnaweza kuleta na Kalonzo Musyoka watermelon? Kenya mpya ipi? Huyu Kalonzo, sisi hapa jamii za Kimijikenda watu hutuita wachawi, sio? Hata wao Wakamba huitwa wachawi. Hata hakuweza kufungua kliniki ya wachawi kwao, watakuja kujenga Kenya.
Haiwezekani bwana. Mumemchukulia William Ruto kama saizi yenu. Mnamtukana kila siku kwa vile mnafikiria Kenya ni demokrasia. Lakini sasa mtapambana na wafuasi wake na jeshi lake, wale watu ambao wamepata fursa, wale watu ambao wamekomboleka kwa kupitia falsafa ya William Ruto na ya UDA. Haiwezekani. Kwa hivyo acha nipoe hapo leo. Nitarudi tena. Mama zangu, waambieni watoto wenu wasiogope mtu. Hakuna yoyote hapa anaitwa DC, anaitwa County Commissioner, anaweza dhulumu mtoto hapa. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha UDA. Mkiwa na malalamishi yoyote niambieni. Polisi yoyote atakayedhulumu mtu na nikapata taarifa hiyo na tukuithibitisha, wewe umetoka ulipotoka kuja kudhulumu mtoto wa Kigiriama na Kirabai na Kimijikenda, hatukurudishi tu kwenu, tutakupeleka nyumbani ukae huko. Wewe County Commissioner uliokuja kutoka kwenu, ukija hapa fanya heshima na watu hapa. Hii sio ile pwani ya zamani. Hii sio ile pwani County Commissioner anakuja hapa anakuwa kama colonial governor. County Commissioner akija hapa akikosa heshima anarudi kwao na anaenda nyumbani. Hatuwezi kukubali. Watu wa pwani wamesema enough, na huyu Kisi amesema for sure. For sure. Haiwezekani. Ukiamka lile jamaa, akili ndogo, imejaa ukabila, imejaa chuki, imejaa kila kitu. Riggy G Mwamunyoro wakataka kuturegesha katika minyororo. Anaongea mambo mengi, anadanganya, anatusi. Ati alafu akijibiwa moja tete. Wajua kama watu Ruto pia nao ule mtaa kama sisi. Ile ukimpiga naye pia anaamka. Wajua kuna wale watoto wawili wamezaliwa. Kuna wale anamezaliwa katika utajiri. Akipigwa ngumi aenda nyumbani, amwambia mamake beaten. Alafu anakuja skuli, why did you beat Samuel? Samuel, why did you beat Andrew? Okay, hug each other, give each other a hug. Muwe marafiki. Hiyo ni Uhuru Kenyatta. Wacha nikwambie ya William Ruto. Ukimpiga ngumi juito limfura. Kuna wao ndio sisi sasa. Wengi home walala mapema wasema huna ndaa. Maana ukionekana na madha umpigwa utapigwa zaidi. Siku ya pili wamuita tena challenge. Mwambia kwa mamako njoo challenge. Ukuja kulipiza. Mwasijua hizo. Wapigana mpaka ushinde. Hiyo ndio sisi hiyo. Mtu yoyote akikuletea wamwambia njoo challenge. Alafu wajifanya na ile kimwa medali wewe, watu wasirusha alafu wahepa. Mwasijua hizo. Hiyo ndio sisi mahasla tuliotoka ngazi za chini. Lile Riggy G lile ukilisimamia mbili tatu meno hayatoa nje. Na mkimwona hapa mtu yoyote atakayeingia pwani na Riggy G twamwangalia kwa umbali. Wewe ukiingia pwani na Riggy G tutakuonyesha. Wewe sisi tunatoka kwa dhulma, wewe unaturegesha kwa dhulma. Wewe unafikiria sisi ni nani? Kuna mtu mmoja ndani ya pwani haipendi pwani kwa vile ankuja hapa. Mbunge wa Nyali ajulikana wazi. Hata yeye akitoka pwani Mombasa anaenda mahali anakaa na Riggy G, wanazungumza lugha, anarudi anatukana. Wewe unakuja unatukana watoto wa kipwani kila siku. Bado challenge bro. Hii election itakuwa ndefu na ngumu. Wewe umshika kamera ukafikiria mbunduki, sisi tunashika bunduki za ukweli. Hey, ajua anashika kamera hivi, ankwenda Somalia akafikiria mbunduki. Sisi tumekwenda majeshi, tunajua kuzipiga hizo. Na pia tukipata hapo kuna kitu inaitwa unarmed combat, mkono. Kwa hivyo Msitishwe na mtu. Mumesikia? Muwe na mahali ya Aisha ameniambia akiwa governor atafungua complaint desk. Mtu yoyote atakayeonea mtoto hapa, mtoto wa Kimijikenda, mtoto wa aina yoyote, Aisha atakwenda kuchallenge naye. Kuna lolote. Yaani atachukua hatua za kisheria, sio mkono kila wakati. Kwa hivyo kuja katika ardhi ya Ronald Ngala, mimi nikija hapa atakuwa nikija na maneno mazito na makali. Na mkijua ardhi zetu zilizochukuliwa wakazita nazi walizoziokota, tuambieni ziko wapi, twazitafuta. Ukijua wamechukua ziko wapi. Hii ni serikali ya ukombozi ya kurudisha haki na usawa kikatiba. Hii sio ile serikali ya zamani. Leo tuko na madirector, tuko na maspika, tuko na mabunge, tuko na kila mtu, na tuko na magavana kama kina Aisha Mekatilili wa Menza round 2. Na kwa hivyo acha nione kwa pamoja, niende nimpatie salamu William Ruto kama katibu mkuu wa UDA kwamba Ganze na Kilifi ni two term, na nataka muitoe kama risasi. William Ruto tu. William Ruto, sijasikia huko. William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto huko. William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Sasa wacha nimwalike Mlamwamba, kijana senator wa Taita Taveta, wa Tana River, ndugu yetu dokta wa katika masala ya kisheria Danson